BMG pamoja daima.
Wakazi wa wilaya ya Bunda mkoani Mara wameeleza matumaini yao makubwa ya kupata huduma bora za afya baada ya taasisi ya Aga Khan kujenga hospitali ya kisasa katika wilaya hii. Wamesema ujenzi wa hospitali hii iitwayo The Aga Khan Polyclinic utakapokamilika na kuanza kutoa huduma, wataondokana na adha ya kutembea umbali mrefu hadi mikoa jirani ikiwemo Mwanza kufuata huduma za afya kwa baadhi ya vipimo.
Mimi nashukuru sana kwanza kusikia Aga Khan leo yuko Bunda. Aga Khan hizi nyingi ziko kwenye mikoa na mikoa mingine haina kabisa Aga Khan. Sasa leo kuona Aga Khan imeletwa Bunda, mimi naona ni jambo moja la faraja kubwa sana. Kwanza watu wa Bunda watapata tiba nzuri kutoka Aga Khan. Kama nilivyokuwa nikifahamu Dar es Salaam ilivyokuwa inashughulikia watu mbalimbali na tiba yao nzuri. Kwa hiyo nashukuru sana mtu aliye propose kuleta Bunda hapa. Kwa kweli mimi naona yani mtu huyu ametumia akili sana. Kwa sababu usumbufu wa kwenda Bugando, usumbufu wa kwenda mpaka Mwanza Aga Khan, lakini leo yuko pwani kwetu Bunda. Ni jambo moja la fahari sana.
Nimejisikia vizuri sana kufunguliwa hospitali hapa ya Aga Khan ili tupate matibabu. Wamama wajawazito walikuwa wanateseka sana, wanapata shida wakati wa kujifungua. Kwa hiyo tumepata unafuu sana sisi wanawake.
Ninashukuru kwamba serikali ya Tanzania pamoja kwa ushirikiano wa serikali ya India kutuletea hii hospitali hapa kwa ajili ya kusaidia wananchi wenye matatizo mbalimbali na hasa ambao wanahitaji huduma ambayo hapa Bunda haipatikani. Kwa hilo tunashukuru sana kwa sababu itawasaidia sana wakazi wa hapa Bunda ambao hawatakuwa na uwezo wa kwenda Bugando. Kwa hiyo hii huduma itakayokuwa inapatikana hapa itakuwa na manufaa sana kwa wakazi wa hapa, hasa tukiangalia kwamba gharama pia za usafiri pamoja na matibabu. Kwa vile kituo kiko hapa, tunaamini kwamba huduma zitakuwepo nzuri pamoja na gharama kuwa zimepungua.
Mwakilishi wa taasisi ya Aga Khan kanda ya Ziwa, Alitafu Mansuri, anasema ujenzi wa hospitali hii unatarajia kukamilika mwishoni mwa mwaka huu na kuanza kutoa huduma ili kusogeza karibu huduma bora za afya kwa wananchi.
Hospitali ya Aga Khan hapa Tanzania ilianzishwa rasmi mwaka 1958 na imefanikiwa kufungua matawi kwenye mikoa zaidi ya 10 nchini, likiwemo na tawi hili litakalowekewa jiwe la msingi. Ujenzi wa mradi huu ulianza rasmi mwezi Februari mwaka 2018. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, malengo ya kuanzisha polyclinic hii ya Aga Khan hapa Bunda ni kuweza kusogeza huduma za kitabibu karibu zaidi kwa jamii ya wakazi wa Bunda na maeneo mengine yaliyo jirani na Bunda. Tawi hili la Aga Khan hapa Bunda litawezesha upatikanaji wa huduma za upasuaji, afya ya mama na mtoto na matibabu mengine. Uwepo wa kituo hiki utasaidia kuongeza ajira kwa wananchi, ambapo tunatarajia kuwa na watumishi 20, kati ya hao wanawake 10 na wanaume 10. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, ujenzi wa polyclinic hii umegharimu jumla ya shilingi milioni 563. Aidha, ujenzi umefikia hatua za mwisho.
Haya yamejiri Septemba mwaka huu wakati wa uwekaji wa jiwe la msingi la ujenzi wa hospitali hii lililowekwa na kiongozi wa mbio za Mwenge Kitaifa, ndugu Charles Francis Kabeho.
Kwanza awali ya yote nitumie fursa hii kwanza kuweza kuwapongeza sana Aga Khan kwa kuweza kujenga kliniki hii ambayo itakuwa inatoa tiba kwa wananchi wote, hususan wananchi wa Bunda. Lakini uwekezaji mkubwa huu unaofanywa ni kuhakikisha kwamba wanatoa huduma ya afya katika jamii. Kwa mimi na hakika ujenzi utakapokamilika utapata huduma nzuri kulingana na maelezo yao waliyosema. Kwa mimi niwapongeze sana na kuweza kuwashukuru. Baada ya kuyasema hayo, mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2018 niko tayari kuweka jiwe la msingi ili ujenzi uweze kuendelea. Mwenge wa Uhuru oye!
Taasisi ya Aga Khan ilianzishwa mwaka 1958, lengo kuu likiwa ni kusogeza karibu upatikanaji wa huduma bora za afya kwa wananchi.
Kwa hiyo hii ndio vision yenyewe ambayo tulianza mwaka ule, na sasa tunakuja kwenye wilaya zote ndogo ndogo pia, ili tuweze kuleta huduma nzuri ambayo inaweza kuwa rahisi na Kwa wananchi, tuseme karibu ya wananchi.
Kwa jina naitwa Wahida Kadri, niko based kwenye hospitali ya Mwanza Aga Khan, ni manager Lake Zone. Kwa hiyo kwa huduma ya afya hapa Bunda tutaleta huduma ya general outpatient services, maabara, radiology ambayo tutakuwa na x-ray na ultrasound, na pia kwa baadaye tutakuwa tuna chumba cha upasuaji. Kwa hiyo tutakuwa tunafanya upasuaji, tutakuwa kunakuwa na mama wajawazito, tutakuwa tunafanya deliveries na pia tutatoa nani hii huduma ya chanjo. Unajua huduma ya mama wajawazito na watoto kwa kutumia nani hii hospitali zote zinakuwaga ni bure. Zile chanjo zinatolewa bure za kinga. Kwa hiyo ningewashauri wamama wajawazito wote, yani wao wanafika hospitali kusudi waweze wakawa wana attend hizo clinic, na kwenye clinic inakuwa ni rahisi kujua kama mama ana complication yoyote.
Naitwa Alia Lada, nafanya kazi Aga Khan Development Network, balozi ya Aga Khan, and my position is Management and Program Liaison Officer.
Yeah, I am district chairman Bunda Town.
Hapa tunashukuru sana serikali ya Tanzania kwa hii partnership hii. Tunaweza kufanya kazi vizuri, kuimprove afya za watu wote wa Tanzania. So tunashukuru sana kwa hii partnership and we are very grateful to the government of Tanzania for this partnership and we are looking forward to continuing our work.
Kutoka hapa mjini Bunda, mkoani Mara, naitwa George Binagi, BMG TV Online.
BMG pamoja daima.